Sasa huyu jamaa bwana, umaarufu unazidi kumwijia kwa kasi zaidi, na hiyo ni baada tu ya kwenda huko India. Lakini ukiachana hivyo, huenda sasa tukaona akidate na mtoto mkali kutokea huko India, yani wakiwa kwenye mahusiano, kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea huko India. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye ni superstar kwelikweli, yani ni mtu maarufu sana huko India, ana zaidi ya wafuatiliaji milioni 44.7 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hawa ni watu wengi sana sana, ukizingatia dunia sasa hivi, ukiwa na watu wengi kama hawa, basi kiukweli utakuwa unatengeneza mpunga mrefu sana kimatangazo, lakini pia hata kimadili mbalimbali, maana utatumika sehemu nyingi ili watu waweze kutengeneza pesa kupitia biashara zao, na wewe ukawa ni mtu wa kuwafikishia ujumbe watu hawa milioni 44 na zaidi, au watu wengine ambao wamekufollow. Sasa huyu mwanadada anaitwa Jannat Zubair Rahman. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa huyu mwanamke utakuta kuna video ameshare akiwa yuko na Kili Paul, na video hii bwana imetazamwa na watu wengi kwelikweli, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba huyu ni superstar. Ukiangalia post hii imepata like zaidi ya 932,397. Hawa ni watu wengi sana sana, na hawa ambao wamelike sasa ni wangapi ambao wameitazama video hii? Hii si mchezo, hii itampa nafasi kubwa sana Kili Paul. Lakini ukipita kwenye comment bwana, wadau wanauliza inakuwaje tunahitaji mtoto kutokea huko? Hem, tupatie mtoto wa Kihindi bwana. Zana mtoto wa Kihindi huko, tupate mtoto mwenye asili ya Kihindi, yani tupate kapo mpya hapa Tanzania, lakini ikiwa inatikisa huko India pia. Mashabiki wamekuwa wakikomenti vitu vingi sana, lakini pia kuna watu wanauliza bwana, mbona unaegemea egemea kwenye nywele hapo, au ndio mahaba tayari yameshaanza? Sasa huyu mwanadada bwana ni superstar na ameshiriki katika movie mbalimbali huko India, lakini ukiachana kushiriki kwenye movie pia ni superstar ambaye anacheza hizi kama tamthilia ambazo hapa Tanzania tunazifahamu kwa majina hayo, lakini kushiriki huko kumempa umaarufu mkubwa sana. Yani tunaongelea wale mastaa wakubwa kama hapa Tanzania, sije tumuongelee labda Wema Sepetu hivi au star mwingine ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Na hiyo cover ambayo unaitazama hapo nimekuwekea ni moja ya cover ambazo mwanadada huyo ameshiriki kwenye hiyo series ambayo inafanya vizuri kweli kweli huko India. Hebu niachie maoni yako, unaonaje cover hiyo? Na je, wewe ni mpenzi wa vitu kutokea Bollywood? Na kama unavutiwa na vitu kutokea huko, basi inabidi uwe karibu na Kili Paul, maana yake utakuwa haupitwi na vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea huko India. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunakujuza kila kile ambacho kinakuwa kinaendelea haswa huko India. Na kama unatazama vizuri, nimekuwekea hiyo cover hapo, unaitazama kwa uzuri zaidi. Hiyo ni moja ya series ambazo mwanadada huyu amekuwa akishiriki huko India, so imempa umaarufu mkubwa sana na jina lake linaitwa Wara Wara. Sasa endelea kuwa na sisi hapa hapa Msasa, na tutakujuza kila kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Kili Paul akiwa huko India. Ni Mtanzania huyu, basi tuko hapo kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari zetu, kwa tunaweka habari masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Nasema Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.